Naomba kila mmoja tusimame na miguu yetu tuombe kwa ajili ya neno la Bwana. Niongeze sauti hapo, niongeze sauti tukaweze kuomba kwa ajili ya neno. Naomba kila mmoja asimame na miguu yake tukaweze kuomba kwa ajili ya neno. Tukaribishe mtumishi wa Bwana ambaye atatupatia neno na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakuinua, tunakubariki tena tukisema uinuliwe Baba, ubarikiwe na hata uhimidiwe. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu wa haki, hakuna Mungu aliye kama wewe. Mahali tumefika tunasema ni kwa nguvu zako na uwezo wako Mwenyezi Mungu. Tunasema utukufu na sifa zote Baba zikurudie. Asante kwa wale wameshuhudia mahali hapa, tumesikia matendo yako mahali hapa Bwana, umeponya mahali hapa, umeinua mahali hapa, umetenda makuu na makubwa, nazo sifa zote na heshima zote Baba zikaanza kurudia, kwa sababu wewe ndio umetenda, Mungu wa rehema. Uinuliwe Baba, ubarikiwe na hata uhimidiwe. Imefika wakati wa mnenaji wa neno. Yeye ni chombo chako, ana nguvu, ana uwezo, bali namuinua mbele zako, ukamtumia akiwa chombo chako Bwana wa majeshi, ukamtumia kwa ajili ya neno lako Bwana. Unaandaa meza ukijua wakulaji wako Baba. Naomba Roho Mtakatifu akapakulia kila mmoja kadri na mapenzi yako. Wacha ukaandae roho ya kila mmoja ameingia mahali hapa akaweza kusikia neno lako. Neno lako liko na nguvu, neno lako liko na uwezo, ni neno linaokata kuwili Bwana majeshi, ni taa inayotumulikia, ni chumvi ya ulimwengu. Wacha tukasikia hiyo neno Bwana. Na Baba, neno lako likishuka lisikurudie bure. Na kushukuru na kuinua Bwana, ni kwa sababu utashuka na neno lako utawashiria kwa watoto wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini, zote tuseme amen. Naomba kila mmoja apate nafasi, ukalie kiti yako, udae moyo wako, udae mawazo yako, ninapoenda kukaribisha mtumishi wa Bwana ambaye atatupatia neno, Reverend Mathenge. Karibu kwa ajili ya neno la Mungu. Karibu, karibu. Asante sana. Makofi mazuri.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. God is good and all the time. And that is, ambia jirani yako karibu kwa mwezi mpya. Mwambie Mungu akubariki. Nashukuru Mungu kwa hii nafasi, kwa sababu ya kusimama mbele yake na mbele yenu. Nashukuru baba yangu wa kiroho Bishop Mwai kwa sababu ya kupeana hii nafasi. Nashukuru pia baba yangu Apostle Teacher Agnes, mama yetu, na watumishi wenzangu wote. Mungu awabariki na watende mambo mazuri. Sema amen. Nataka kama uko na kitabu au karatasi uandike Mungu atajitukuza. Mungu atajitukuza. God will glorify himself. Nataka tuingie katika kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 14. Kitabu ni cha Kutoka 14. Nitaguzia kutoka hapo mstari wa 15 niende hadi 25. Exodus chapter 14 from verse 15 all the way to verse 25. Kama umefika hapo sema amen. Exodus. Nasikia watu bado wanafungua kitabu cha pili cha Biblia, Genesis, Exodus 14. Mstari ni wa 15. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Inua fimbo yako na kuinyosha juu ya bahari. Maji yatagawanyika na Waisraeli wataweza kuvuka katikati ya bahari mahali pakavu. Mimi nitawafanya Wamisri kuwa wakaidi, nao watawafuatia katikati ya bahari. Nami nitajipatia utukufu kutokana na kuangamizwa kwa Farao na jeshi lake, magari yake ya vita pamoja na wapanda farasi wake. 18. Naam, nitatukuka kwa kumwangamiza Farao na jeshi lake pamoja na magari yake na wapanda farasi, nao Wamisri watajua kwamba mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Basi malaika wa Mungu Aliyekuwa mbele ya kundi la Waisraeli aliondoka akakaa nyuma yao, na ule mnara wa wingu pia uliondoka mbele ukasimama nyuma yao, ukakaa katikati ya Waisraeli na Wamisri. Lile wingu likawatia Wamisri giza, lakini likawaangazia Waisraeli usiku. Kwa hiyo makundi hayo mawili, jeshi la Farao na kundi la Waisraeli, hayakukaribiana usiku kucha. Mose akaunyosha mkono wake juu ya bahari, naye Mwenyezi Mungu akaisukuma bahari nyuma kwa upepo mkali toka mashariki. Upepo huo ulivuma usiku kucha, ukaigawa bahari sehemu mbili, na katikati kukatokeza nchi kavu. 22 Waisraeli wakapita katikati ya bahari mahali pakavu, kuta za maji zikiwa upande wao wa kulia na wa kushoto. Wamisri wakawafuata kwa kupitia nchi kavu iliyokuwa katikati ya bahari, pamoja na farasi wao, magari yao ya vita na wapanda farasi wao wote. Karibu na mapambazuko, Kiingereza inasema in the last watch of the night. Karibu na mapambazuko, awamu ya mwisho ya usiku, Mwenyezi Mungu aliliangalia jeshi la Wamisri kutoka katika ule mnara wa moto na ule mnara wa wingu, akalitia hofu kubwa. 25 Aliyakwamisha magurudumu ya magari yao, yakawa yakienda kwa shida sana. Hapo Wamisri wakasema, tuwakimbie Waisraeli, Mwenyezi Mungu anawapigania Waisraeli dhidi yetu. Sema amen. Sema amina. Sasa unaweza funga Biblia yako na Mungu anaenda kutubariki. Sema haleluya. Huu wakati ni wakati wa Mungu, maana siku ni za Mungu, madakika ni ya Mungu, masaa ni ya Mungu, miezi ni ya Mungu, miaka ni ya Mungu, majira ni ya Mungu, hata nyakati ni zake Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo lolote ambalo huwa linatendeka bila Mwenyezi Mungu kuyajua. Na wakati wa Mungu ukifika wa kujitukuza, hakuna binadamu anaweza kuzuia. Mungu akitaka kujitukuza, mbingu huwa inasimama, dunia inasimama, binadamu wanasimama, utukufu wa Mungu uonekane. Wakati wa Mungu ukifika, hakuna malaika anaweza zuia, hakuna uchawi unaweza zuia, hakuna ufalme wala utawala. Na katika maisha yetu na katika taifa letu, wakati wa Mungu wa kujitukuza umefika, na hakuna kitu ambacho kitazuia. Masaa yatasimama na kila kitu kitasimama ili utukufu wa Mungu uonekane, ijulikane kuna Mungu ambaye huongea na huwa anatimiza, Mungu ambaye anasema na huwa anatenda, Mungu ambaye akiahidi anafuatilia, Mungu wa wenye haki na wenye watakatifu, yule aliyekuwa mwanzo na bado leo atakuwa, na hata tukiondoka atazidi kukua, yule ambaye watoto wetu wataabudu, yule ambaye vizazi vitaishi kuabudu. Wakati wa Mungu wa kujitukuza ni sasa, na majira ya Kenya yanapelekana na Mwenyezi Mungu. Sikiza hapa mpendwa, majira ya Kenya yanapelekana na Mwenyezi Mungu, maana uchaguzi ulifanyika tarehe 9, na nambari ya 9 ni nambari ya kujifungua, ni nambari ya kuzaa. Na hata kama mambo yalitukia, tumeingia mwezi wa 9, bado tuko katika awamu ya kuzaa, pahali ambapo mapenzi ya Mungu lazima yatazaliwa. Mapenzi ya Jehova ni lazima yatazaliwa, maana majira ni ya Jehova na masaa ni ya Jehova na wakati ni wa Jehova. Na wale waliosikiliza walikuwa 7, na nambari 7 ni ya Jehova, maana Jehova ako na macho 7. Roho wa Bwana ni mara 7, na siku ya 7 ni ya kupumzika.
Yes.
Maana majira ni ya Jehova na masaa ni ya Jehova na nyakati ni za Jehova.
Ndio. Yes.
Na kesho ni nambari ya 5.
Yes. Ndio.
Nambari ya 5 ni namba ya neema, ni nambari ya vipawa, ni vipawa.
Oh, yes. Ndio.
Vipawa vitano ni nambari ya Jehova.
Hey. Tano. Yes.
Siku ya kesho ni nambari ya 5.
Ndio.
Nikukumbushe mpendwa ya kwamba ile kesi ilikuwa ICC iliisha tarehe 5.
Yes. Yes. Ndio.
Iliisha tarehe 5.
Yes.
Ile kesi iliyokuwa kule juu tarehe 5 iliisha.
Yes. Yes.
Maana neema inatosha.
Ndio.
Neema inatosha.
Neema.
Si lazima makusudi ya Bwana.
Yes.
Jehova atajitukuza.
Ndio.
Lazima atajitukuza.
Yes.
Ambia jirani yako Jehova.
Jehova.
Jehova atajitukuza.
Yes.
Masani ya Jehova.
Ndio.
Masani ya Jehova.
My God.
Wakati ni wa Jehova.
Yes.
Wakati ni wa Jehova.
Ndio.
Hakuna kitu kitazuia.
Hey.
Hakuna atazuia.
Hakuna.
Lazima mapenzi ya Bwana lazima atasimama.
Hey. Hakuna.
Nakwambia my brother na my sister, siku ya kesho mbingu itasimama, dunia itasimama, malaika wasimame, shetani asimame, utukufu wa Bwana ushuke juu ya Kenya.
Ndio. Yes. Hey. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Oh. Ndio.
Yes.
Oh, shakarabuzaya. Ndio.
Utukufu wa Bwana utashuka juu ya Kenya.
Ndio. Yes.
Aliyetenda jana, aliyetenda jana, nakwambia hata sasa, the same God, the same God, yeye ndiye anasimama.
Ndio. Yes. Ndio. The same God. The same God. Ndio.
Hakuna mtu atabadilisha makusudi ya Bwana.
Yes. Oh, yes.
Wakati wa Jehova umefika, the appointed time, wakati wa Jehova, my brother, imefika, imefika my sister, juu ya maisha yako, juu ya taifa la Kenya.
Ndio. Yes. Ndio. Hey. Ndio. Yes.
Wakati wa Jehova nakwambia umefika.
Ndio. Umefika.
Hata majira yabadilishwe, haiwezi kuzuia.
Hey. Ndio.
Hata ibadilike, lazima itazaliwa, lazima izaliwe.
Hey. Lazima. Lazima.
Kile Jehova alisema, malaika waliandika.
Hey. Ndio.
Na ninakwambia mpendwa, utatazama na utaona utukufu wa Jehova utashuka sasa.
Yes. Ndio. Oh. Oh, yes.
Utukufu wa Jehova, utukufu wa Bwana unatoka mbinguni.
Ndio. Ndio. Hey.
Malaika wa utukufu wanashuka.
Hey. Ndio.
Jehova mwenyewe anasimamisha yote.
Yes. Yes.
Utukufu wa Bwana.
Utukufu.
God will glorify himself.
Yes. Amen.
Atajitukuza, atajitukuza.
Hallelujah. Hallelujah.
Nakwambia atajitukuza.
Yes.
Ambia jirani yako, Mungu atajitukuza.
Ndio. Mungu anajitukuza.
Ambia aliye nyuma yako, Mungu atajitukuza.
Ndio. Mungu atajitukuza.
Ambia aliye upande wa kushoto, Mungu atajitukuza.
Hey. Mungu atajitukuza.
Mwambie hautazuia.
Ndio.
Mwambie hautazuia.
Hautazuia.
Mwambie hautazuia.
Hey.
Maombi machafu, mwambie haitazuia.
Ndio. Haitazuia.
Uchawi haitazuia.
Hey. Haitazuia.
Uganga haitazuia.
Hey. Haitazuia.
Mapepo hayatazuia.
Hey. Haitazuia.
Majini hayatazuia.
Hey. Haitazuia.
Malaika hayatazuia.
Hey. Hawatazuia.
Mwambie hata wewe hautazuia.
Hey. Ndio.
Hautazuia.
Hey.
Kesho nakwambia my brother, kwa maisha yako, kwa maisha yako na kwa taifa letu, utukufu wa Bwana
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Utukufu.
lazima utaonekana.
Oh. Yeah.
Lazima utaonekana.
Ndio.
Mose na Waisraeli wameanza safari.
Yes.
Mungu amewatoa Misri, wanaelekea katika ahadi zao. Wameshaondolewa. Kuomba walikuwa wameomba na kufunga walikuwa wamefunga. Wakafika pahali pale ambapo mbele yao ni bahari ya Shamu, na nyuma yao Farao amekuja na majeshi yake na magari yake na silaha zake za vita.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Waisraeli wakasahau ya kwamba Jehova alikuwa amewatoa Misri.
Yes. Ndio.
Wakaanza kulalamika, wakaanza kunungunika, wakainama moyo, wakaona Mungu amesahau.
Ndio. Ndio. Oh yes. Ndio.
Mose akalilia Jehova.
Yes.
Jehova akamwambia, haya siyo masaa ya kulia.
Ndio. Ah.
Maombi niliyasikia, maombi niliyasikia, maombi niliyasikia.
Hey. Ndio. Hey.
Jehova akaambia Mose, wacha kunililia, songa mbele, songa mbele.
Ndio. Hey. Mbele. Mbele.
My brother, my sister, mbele iko sawa, mbele iko sawa, mbele iko sawa, mbele iko sawa.
Hey. Mbele. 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 Hey.
Akamwambia Mose, wakati wa kulia sio sasa.
Ndio. Ah.
Nilisikia maombi na maombi nimeyajibu, maombi nimeyajibu.
Hey. Ndio. Yes.
Akaambia Mose, enda mbele ya bahari ya Shamu, uinue mikono yako juu.
Yes. Ndio. Yes.
My God,
Nasema siku ya leo kuna mikono ambayo Jehova ameinua.
Ndio. Hey. Yes.
Kuna mikono ambayo imeinuliwa juu.
Hey. Ndio.
Kuna mikono ambayo imeinuliwa juu.
Hey. Inuliwa.
Mkono wa Jehova uko juu ya maisha yako.
Hey. Ndio.
Mkono wa Jehova uko juu ya Kenya.
Mkono. Hey.
Mkono wa Jehova, mkono wa Jehova uko juu ya Kenya.
Ndio. Mkono. Yes.
Akaambia Mose, enda uinue mikono.
Ndio.
Mose alipoenda mahali pale, akainua mikono yake juu, bahari ya Shamu ikagawanyika mara mbili. Nakwambia hakuna chochote kitakachozuia kile Jehova amepanga.
Yes. Yes.
Hakuna chochote kitakachozuia.
Yes.
Hata kama ni bahari, lazima itafunguka.
Lazima.
Hata kama ni milima, lazima itapasuka.
Hey. Ndio.
Hata kama ni nini, lazima itaondoka.
Hey. Okay.
Watu wa Jehova lazima watapita.
Yes. Ndio.
Lazima utapita.
Ndio.
Lazima utapita.
Hey.
Akainua mikono yake juu, maji yakagawanyika.
Ndio.
Wakaanza safari, wakaingia katika maji.
Yes. Ndio.
Jeshi la Farao na Farao wakaona mambo hawajawahi kuona.
Yes. Ndio.
Wakiwa Misri waliona maji ikiwa damu.
Yes.
Wakaona mapigo ya Jehova.
Ndio.
Lakini kile hawajawahi kuona, hawakukuwa wameona maji imegawanyika.
Yes.
Wakaingia katika barabara yao, wakafuata Waisraeli.
Yeah. Ndio.
The Bible says ya kwamba Jehova akiwa mbinguni, malaika aliyekuwa mbele, malaika aliyekuwa mbele yao akaondoka mbele, akakuja nyuma.
Ndio. Yes. Ndio.
Utukufu wa Jehova uliokuwa mbele yao ukatoka mbele, ukakuja nyuma.
Yes. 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 Ndio.
My brother, my sister, hakuna shida iko mbele.
Yes. Ndio.
Malaika ametolewa mbele, amekuja katikati, ametoka mbele, maana mbele iko sawa, mbele iko sawa, mbele iko sawa.
Hey. Ndio. Hey. Ndio. Mbele iko sawa. Sawa.
Malaika ametoka mbele, amekuja nyuma.
Hey. Ndio.
Malaika wa Jehova, malaika wa Jehova ambaye huongoza Kenya, ambaye hutembea na Kenya, ametoka mbele, amekuja nyuma, amekuja nyuma.
Hey. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Hey.
Wingu la Jehova, wingu la Jehova likatoka mbele, likakuja nyuma.
Wingu. Wingu. Yes. Ndio.
My God, malaika akakuja nyuma, utukufu wa Bwana ukakuja nyuma katikati ya Waisraeli na Wamisri.
My God. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Jehova akasimama katikati yao.
Yes. Ndio.
Upande wa nyuma ni Wamisri, mbele ni Waisraeli.
Ndio. Yes.
Hawa wako na farasi, hawa wako miguu, hawa wamekula, hawa wamekonda, hawa hawajaomba, hawa wameomba, lakini Mungu wa Israeli amekuja katikati, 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 amekuja katikati, ametoka mbele akakuja nyuma.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Katikati. Ndio. Hey. Ndio.
Neno la Bwana linasema hiyo wingu ya utukufu iliyokuwa juu ya Waisraeli iliporudi nyuma yao, unajua hawa walikuwa na mbio, hawa walikuwa na nguvu, hawa walikuwa na kila kitu wanahitaji.
Yes.
Mungu katika hiyo wingu akaleta giza kwa Wamisri na kwa Waisraeli hiyo wingu bado ikaleta mwangaza.
Yes.
Ah, my God, my God.
Ndio.
Nasema siku ya leo utukufu wa Jehova unaleta mwangaza kwako, Unaleta mwangaza, Unaleta mwangaza, Unaangazia maisha yako, Unakuangazia leo.
Yes. Yes. Mwangaza. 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 Ndio. Ndio.
Maadui wanaona giza, wanaona giza, Wako na mbio lakini wanaona giza, Wako na nguvu lakini wanaona giza, Wako na uwezo lakini wanaona giza, Wanaona giza, anaona giza.
Yes. Giza. Giza. Ndio. Giza. Yes. Giza. Yes. Giza. Giza. Giza.
Wingu la Jehova likashuka katikati, wakaona giza.
Ndio.
Ndio posa Waisraeli wakuwe na mwangaza.
Eh.
Watu walio na magari, watu walio na mbio, watu walio na nguvu, wanataka kufikia watu wa Jehova ambao hawana nguvu, ambao hawana uwezo, ambao hawana hayo magari, lakini Jehova ako na wao, akaleta giza ndani ya maisha yao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Neno la Mungu linasema ya kwamba ilifanyika wakati wa usiku. Ilifanyika wakati wa usiku.
Yes.
Wakati wa usiku.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikafanyika wakati wa usiku, mwangaza ikakuja.
Ndio. Yes.
Kuna giza, ni wakati wa usiku kama leo giza ikiingia, lakini mwangaza ikaangazia Waisraeli, nayo giza ikakuwa kwa Wamisri, nayo giza ikakuwa kwa maadui.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nimekuombea siku ya leo, hiyo wingu ya Jehova ilete mwangaza kwako, ilete mwangaza kwako ndani ya maisha yako, ndani ya ndoa yako, ndani ya biashara yako, kwa watoto wako.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Hey. Ndio. Yes.
Mwangaza wa Jehova, mwangaza wa Jehova ukuangazie leo, ukuangazie leo.
Mwangaza. Mwangaza. Ndio. Yes.
My brother, my sister, najua hauna uwezo, najua hauna nguvu, lakini kuna wingu, wingu ya Jehova iko juu ya maisha yako, wingu ya Jehova iko juu ya maisha yako, utukufu wa Bwana uko juu ya maisha yako, uko juu ya maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Wingu. Yes. Ndio. Yes. Hey. Ndio. Yes.
Wakaendelea na safari. Hawa watu hawana mbio, lakini Jehova ako juu yao. Hawa watu hawana nguvu, lakini Jehova ako juu yao.
Yes. Ndio.
Wakaendelea. Neno la Mungu linasema ya kwamba kuanzia masaa ya giza, masaa ya saa 12 mpaka usiku masaa ya asubuhi, hawa watu wawili hawakukutana, hawakupatana pahali popote, hata kukaribiana hawakukaribiana.
Ndio. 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 Yes.
Nakwambia hakuna adui atakukaribia, hakuna adui atakukaribia.
Ndio. Hakuna.
Nakwambia siku ya leo mpendwa, Mose alikufa, Waisraeli hao walikufa.
Hey. Ndio. Ndio.
Wewe ndiye Mose naambia, wewe ndiye Israeli naambia.
Ndio. Yes.
Hawa wa Biblia waliondoka, wewe ndiye uko uhai.
Ndio. Yes.
Chochote ambacho kinakufuata nakwambia haitakukaribia, haitakukaribia.
Ndio. Ndio. Yes.
Hata kama ni kifo, kifo haitakukaribia, haitakukaribia.
Ndio. Yes. Ndio.
Hata kama ni utasa, haitakukaribia, haitakukaribia.
Yes. Yes. Ndio.
Ambia jirani yako, haitakukaribia,
Yes. Haitakukaribia. Yes.
haitakukaribia.
Ndio.
Mungu akaendelea kutembea na wao katika awamu za usiku.
Eh.
Usiku iko na awamu mara nne, iko na vipande nne usiku, kuanzia saa 12 mpaka saa 3. Hiyo ni awamu ya kwanza.
Ndio.
Saa 3 mpaka saa 12, hiyo ni awamu ya pili. Saa 12 mpaka saa 9, hiyo ni awamu ya tatu. Saa 9 mpaka saa 12, hiyo ni awamu ya nne, kipindi cha nne cha usiku. Neno la Mungu linasema ya kwamba hiyo wingu ilikuwa inatembea na wao, inafuata Waisraeli, Jehova akiwa pamoja na wao.
Yes.
Na katika awamu ya mwisho, awamu ya ngapi?
Ya mwisho.
Katika awamu ya mwisho Jehova akachungulia.
Ndio.
Oh my God. Akachungulia kutoka hiyo wingu.
Yes.
Hakuongea, sio maneno aliongea, alichungulia tu kidogo, achungulie maadui.
Ah. Hey. Ndio.
Biblia yangu inaniambia alichungulia maadui. Alipochungulia maadui, maadui wakaanza kutawanyika, wakaanza kutawanyika.
Hey. Hey.
Hakuna maneno waliongea, hakuna maneno waliongea.
Ah. Ndio.
Nakwambia mpendwa, usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo, Jehova ako juu yako.
Hey. Siku. Hey. Hey. Ndio.
Jehova mwenyewe ako juu ya Kenya.
Oh. Ndio.
Jehova mwenyewe ako juu yako.
Hey. Ndio.
Usiku wa leo, usiku wa leo, Jehova ako juu yako, ako juu yako.
Leo. Hey. Jehova. Ndio. Yes.
Hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
Katika awamu ya mwisho, Mungu hakuonekana mara ya kwanza,
Ndio.
Yes.
Ehe.
hakuonekana mara ya pili, hakuonekana mara ya tatu, lakini wakati imefika mwisho, heri mwisho wa jambo
Ndio. Ndio. Hey.
Yes.
Ndio.
kuliko mwanzo.
Ndio.
Ehe.
Afadhali mwisho kuliko mwanzo.
Yes.
Yes.
Jehova wakati ilifika mara ya mwisho, wakati inaonekana hakuna matumaini, wakati panaonekana hakuna matumaini, Jehova akaangalia kwa Wamisri,
Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
Yes.
sio kwa Waisraeli.
Ah.
Waisraeli hawana shida.
Yes.
Ndio.
Akachungulia kwa Wamisri.
Yes.
Ndio.
Bible inaniambia ya kwamba alipochungulia, Magurudumu ya Wamisri ikaanza kutoboka, ikaanza kutoboka, ikaanza kutoboka.
Boka. Four.
Nakwambia mpendwa, yeyote ambaye anakukimbisha, yeyote anakufuata, ikifika awamu ya mwisho ya usiku wa leo, nakwambia miguu yao haitakuwa na nguvu tena, hawatakufuata tena. Jehova mwenyewe atakuwa juu yako, atakuwa juu yako. Jehova akachungulia, hakuongea, alichungulia. Oh my God.
My God.
Sio wakati wa Jehova wa kuongea. Kuongea aliongea na alimaliza.
Ndio.
Mungu akiongea mara moja imetosha.
Tosh.
Hahitaji kuongea leo na kesho. Akikwambia nitakubariki, hata kama ni siku ngapi, ile neno la baraka litatimia.
Ndio. Tatimia.
Aliwaambia Waisraeli ya kwamba lazima mtavuka, na kuvuka ni lazima.
Ndio. Lazima.
Jehova hakuongelesha Wamisri, hakuwaongelesha, hakuwakemea, hakuwakemea, aliwachungulia.
Kulia. Ay, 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 ay. Yeah.
Jehova aliwachungulia.
Ndio.
Yaani tu kuwaangalia hivi, kuwatazama hao wa Misri.
Hey.
Hakuhitaji kuongea, hakusema shetani toka.
No.
Hapana, tumekemea shetani sana.
Hey. Ndio.
Shetani tumemkemea.
Hey.
Usiku wa leo sio kukemea. Jehova anachungulia, anaenda kuchungulia kile ambacho wamepanga.
Kulia.
Jehova anachungulia kile ambacho wamepanga. Jehova anachungulia hapo hapo hapo. Jehova anachungulia, anachungulia. Ambia jirani yako, Jehova anachungulia.
Yehova anachungulia. Hallelujah.
Jehova anachungulia.
Ndio.
Akaangalia wa Misri, akawaangalia tu hivi, na wakaanza kutawanyika, magurudumu yakakosa hewa, wakaanza kutaabika, wakaanza kuingiwa na wasiwasi, wakaanza kutetemeka, wakaanza kukosa nguvu, wakaanza kuinama moyo, mpaka maadui wakafungua vinywa vyao.
Ndio. Hey. Ndio. Ndio.
Maadui wa Misri wakasema, watu ambao hawaamini Jehova wakasema wao mwenyewe, hakika Jehova anapigania Waisraeli, anapigania Waisraeli.
Ndio.
My God, my God, my God, my God. Nasema kile kimebakia ni maadui wajue ya kwamba Jehova anatupigania, Jehova anatupigania. My God, my God. Kile kimebakia ni maadui wako wajue Jehova anakupigania. Vita sio vyako, Jehova anakupigania, Jehova anakupigania. Ambia jirani yako, Jehova anakupigania, Jehova anakupigania. Ambia mtu mwingine, Jehova anakupigania. Jehova mwenyewe,
Mungu wetu atatupigania.
Anakupigania.
Mungu wetu, Mungu wetu atatupigania. Mungu wetu.
Jehova mwenyewe, Jehova mwenyewe.
Ndio. Yes.
Wakati waliona vile kumeendelea, wao wa Misri wenyewe, sio watu wengine, hao ambao wanakufuata, hao ambao wanakupinga, hao ambao wanasema haitawezekana.
Wenyewe. Ndio. Ndio.
Unajua wakikuwa Misri hawakukuwa wamekiri, hawakusema na midomo yao.
Ndio.
Kile kimebakia ni maadui wafungue midomo yao, waseme hakuna Jehova ila Jehova wa mbinguni, hakuna Mungu mwingine ila yule Mungu tunaabudu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Alipoona vile kunaendelea, magurudumu yamekosa nguvu, Wamisri wakaamua kile kimebakia ni kusema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.
Ndio. Yesu ni Bwana.
Wakafungua vinywa vyao wakasema Yesu, Yesu ni Bwana.
Ndio. Yesu ni Bwana.
Waliposema vile, neno la Mungu linaniambia kwamba Waisraeli wakafikishwa kwa usalama, wakafika ile ng'ambo ingine, wakavuka na wakapita.
Ndio. Yes.
Mose alipofika mahali pale, sikiza hapa, wakati waliingia bahari ya Shamu, Mose aliinua mikono yake, Bahari ya Shamu ikafunguka.
Ndio.
Na wakati walivuka, oh my God, Mungu akaambia Mose, inua mikono yako tena. Nakwambia my brother, my sister, kile ambacho kinakusumbua, kile ambacho kinakusumbua, ile mlango ya baraka ulifunguliwa, haukufungua au kuinua mikono yako kusema hii milango ifungwe maadui wasiingie. Jehova alijua Wamisri wamefuata Waisraeli na hii baraka wanaenda kupokea. Hiyo mlango niliwafungulia. Yule yule aliinua mikono, ainue mikono yake tena ili milango ya baraka Wamisri wasipate.
Oh yes.
Mose akavuka. Mose akavuka ng'ambo ingine. Akaambiwa na Jehova, inua mikono yako juu. Mose akainua mikono kama vile alifanya pale mwanzo, na ile milango ya bahari ya Shamu vile ilikuwa imefunguka, hata saa hii mara ya pili bahari ya Shamu ikarudi kwa pamoja. Bahari ya Shamu ikarudi kwa pamoja. Wale waliokuwa wanafuata Waisraeli hawakuweza kuwaona tena. Neno la Jehova likasimama ya kwamba Wamisri mnaowaona hamtawaona tena, hamtawaona tena. My brother, my sister, nimekuja kukuambia leo, hawa Wamisri mnaona, hawa Wamisri mnawaona, usiku wa leo, usiku wa leo ikifika saa 9, Jehova mwenyewe, Wamisri mnaona, hamtawaona tena, hamtawaona tena, hamtawaona tena. Kama unaamini sema nimepokea, sema nimepokea. Kama unaamini sema I receive it, sema I receive it. Wamisri mnawaona, hamtawaona tena. Kansa unayoiona hautaiona tena. Kifo unaiona hautaiona tena. Shida unaiona hautaiona tena. Mapepo unaona hautaona tena. Majini unaona hautaona tena. Magonjwa unaona hautaona tena. Kama unaamini sema napokea, sema napokea. Wamisri mnaona hamtawaona tena, hamtawaona tena. My God, hamtawaona tena. Wale wanaowapinga hamtawaona tena, maana sio kwa nguvu na sio kwa uwezo, sio kwa majeshi na sio kwa farasi na sio kwa mbio, lakini ni kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Nakwambia mpendwa, Jehova wakati wa Misri, wa Israeli walitoka Misri, Jehova alikesha ndo watoke.
Yes.
Biblia yangu inaniambia Jehova alikesha, hakulala, hakusinzia, ati alikesha ndo Waisraeli watoke Misri. Na hata hiyo usiku Farao aliwafuata kwa bahari ya Shamu. Jehova alikesha ndo Waisraeli wavuke. Nakwambia mpendwa, siku ya leo Jehova haendi kulala. Jehova haendi kulala. Usiku wa leo Jehova anakesha kwako. Jehova anakesha kwako. Nakwambia Jehova anakesha. Anakesha Kasarani, anakesha Mathare North, anakesha Mwiki, anakesha Kariobangi, anakesha Thome, anakesha Garden Estate, anakesha Nairobi, anakesha Nakuru, anakesha Kisumu, anakesha Ukambani, anakesha Ng'ambo. Jehova anakesha. Ambia jirani yako, Jehova anakesha kwangu. My God, Jehova anakesha. Jehova anakesha. Leo Jehova halali. Leo Jehova hatalala. Nakwambia siku zote zingine Jehova anaweza kosa kuingilia kati, lakini leo lazima Jehova atakesha. Leo Jehova anakesha. Mimi kama ni wewe ningekuwa ninapokea. Jehova anakesha. Anakesha kwako. Anakesha kwako. Mahali unaishi, ndani ya hiyo nyumba, ndani ya bedroom yako, tengeneza nyumba yako. Enda utengeneze nyumba, tengeneza bedroom, tengeneza kitanda. Jehova anakesha. Jehova anakesha. My God, my God. Tengeneza, tengeneza. Siku ya leo nakwambia leo ikifika usiku tarehe 5 saa 9, Jehova anakesha kwako. Anakesha kwako. Anakesha kwako. My God.
Jehova anakesha kwako. Nakwambia tayarisha, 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 tayarisha. Mashakanto resha rabazaya. Jehova mwenyewe anakesha kwako. My God.
My God. Oh yes.
Sio malaika anatumwa, sio malaika alichungulia. Jehova ndo anakesha.
Yes.
Malaika wako amechelewa.
Yes.
Malaika wako hajakuja. Malaika wako anasema next year.
Yes.
Malaika wako amekwambia next year. Hatutaki next year. Tunasema usiku wa leo, Jehova anakesha kwako. Anakesha kwako. My God, my God. Hayo mapepo unaona hautayaona tena. Hayo mapepo unaona hautayaona tena. My brother, my sister, siku ya leo tayarisha nyumba yako, enda uisafishe, enda uisafishe, panguza nyumba. Jehova wa Israeli anakuja leo, anakuja leo. Leo sio malaika, leo sio malaika, God himself.
Oh yes.
Jehova mwenyewe anakuja juu yako.
Yes.
Haujawahi kusikia sauti ya Jehova. Nakwambia usiku wa leo haitakuwa ni bwana yako, sio bwana yako, sio bibi yako atakuguza. Utasikia Jehova.
Yes.
Jehova mwenyewe, sio mtoto wako, sio watoto. Jehova mwenyewe leo anakesha, leo anakesha. Mbinguni inajua, dunia inajua, Kenya inajua. Jehova anakesha, anakesha, anakesha. My brother, lala vizuri leo. Leo lala vizuri, lala kama umeoga. Ambia jirani yako oga leo, oga leo, leo uoge. Jehova anakuja kwako.
Oh yes.
Jehova anakuja, sio kutumana.
Hey. Ndio.
Alijua naweza tuma malaika, malaika akose kufaulu, akose kutimiza.
Yes. Ndio. Yes.
Yeye mwenyewe.
Yes.
Kuna mambo ya malaika, kuna mambo ya malaika, na kuna mambo ya Jehova.
Ndio. Yes. Yes.
Kuna mambo ya malaika, lakini hii ya leo, hii ya tarehe 5, ikipita saa 6 iingie tarehe 5, my brother, my sister, hakikisha uko kwako, hakikisha uko kwako, hakikisha uko kwako, maana leo mbingu inajua Jehova anakesha kwako, Jehova anakesha. My God, my God, nakwambia siku ya kesho, siku ya kesho, tarajia mema, tarajia mema. Vile umelala hautaamka hivyo, vile utalala hautaamka vile. You are God, Jehova wa Abrahamu, wa Isaka, wa Yakobo, wa baba yetu, wa hii madhabahu. Jehova ako juu yako, ako juu yako. Kesho, kesho, ambia jirani kesho, tarehe 5, tarehe 5, your life, your life will never be the same again, be the same again, be the same again. Ambia jirani siku ya kesho, ambia jirani wacha kuniangalia, ambia jirani siku ya kesho, tarehe 5, tarehe 5, mambo ya Jehova, siku ya Jehova, masaa ya Jehova. Your life, your life, your life will never, never be the same again, be the same again. Kama unaamini sema nimepokea, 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 nimepokea. Sema I receive it.
I receive it. Yes.
Lazima maisha itabadilika.
Yes.
Nasema inabadilika.
Inabadilika.
Aliyesema lazima atatenda.
Yes. Amen.
Aliyeongea lazima atatenda.
Yes.
Leo sio malaika, Jehova anakesha, anakesha juu yako, mbele yako, nyuma yako, kando yako, kando yako. Jehova, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Jehova kila mahali. Jehova, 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 Jehova.
Juu yako. Jehova sasa, Jehova anakesha, anakesha. My brother, my sister, umeishi kutafuta kazi. Kesho tarehe 5 sio utatafuta kazi, kazi itakutafuta, kazi itakutafuta. Mashe kantorobo, kazi itakutafuta. Shekarabosai rikaboseke. My God, my God, my God, my God. Shekantarabo sherayanda, sio utatafuta. My God, my sister, sikia hapa, sio utangojea. Mwanaume atajileta, mwanaume wa Jehova, mwanaume wa Jehova. Passport hautatafuta, passport itajileta. My God, my God. Hiyo gari unahitaji, hiyo gari hautatafuta, gari itajileta. My God, my God, my God, my God. Sio pesa, pesa hautatafuta, pesa itajileta, pesa itajileta. My God, pesa inajileta. Jehova anakesha kwako, anakesha kwako. My God, my God. Siku ya kesho tarehe 5, baraka, baraka, baraka zitakutafuta.
Amen. I receive it. I receive it.
Nakwambia zitakutafuta.
Ndio.
Umetafuta mtoto miaka 10, hautatafuta tena.
Yes. Ndio.
Mtoto atajileta, mtoto atajileta.
Yes. Oh yes.
My God, my God.
My God. Yes.
Unataka kuishi Runda, unataka kuishi Kasarani, sio nyumba utatafuta, nyumba itakutafuta, nyumba itakutafuta.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yes.
My God, my God.
My God. My God.
Umeishi kutafuta watu, unaingia kwa maofisi ukitafuta watu, wachana na watu, watu watakutafuta, watakutafuta.
Yes. Ndio. Yes. Hey. Watakutafuta. Yes.
My God, nakwambia leo, nakwambia leo, Jehova anakesha, anakesha juu ya maisha yako, juu ya maisha yako.
My God. Yes. Leo. Yes. Hey. Yes. Yes. Yes.
My brother, Jehova anakesha, anakesha, anakesha.
Ndio. Hey. Yes. Yes. Anakesha. I receive it.
Jehova anakesha, anakesha juu ya maisha yako.
Ndio. Yes.
Lazima mambo yabadilike.
Ndio.
My God, inaanzia na wewe, inaanzia na wewe kabla iendelee, inaanzia na wewe,
My God. Yes. Ndio. Yes. I receive it.
sio kwingine, itaanzia na wewe.
Ndio. Yes.
Nakwambia usiku wa leo, nakwambia usiku wa leo, tarajia mema, tarajia mema, tarajia mema.
Ndio. Ndio. Yes.
Wachana na ndoto, wachana na ndoto.
Yes. Ndio.
Nakwambia leo utalala ufikirie ni bwana yako amekugusa, sio bwana yako.
Yes. Yes. Yes.
Jehova atakuwa juu yako.
Ndio.
My God, my God.
My God. Yes.
Utaenda kulala ufikirie ni mtoto wako, sio mtoto wako.
Ndio. Yes. Yes.
Jehova ameshuka, Jehova ameshuka.
Ndio. Yes.
My God, my God.
My God. My God.
Kuna watu ambao wataenda kulala washanie ya kwamba ni simu imelia, sio simu yako.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Jehova, Jehova, Jehova anashuka leo, anashuka leo, anashuka leo.
Yes. Yes. Jehova. Anashuka. Ndio. Anashuka.
Jehova anashuka leo.
Yes. Yes.
My God, pahali ambapo unaishi hata hatupajui, hapo Korogocho, hapo Mathare North, hapo Gomba, hapo Kasarani, Githurai 44, 45, Kasarani, Mwiki, Ng'ambo, mahali yupo ndani ya Kenya.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes.
Siku ya leo nakwambia my brother, oga vizuri.
Ndio. Yes.
Ambia jirani yako, oga vizuri, oga vizuri leo, oga vizuri, oga vizuri, maana Jehova, Jehova anakuja kwako.
Yes. Oga vizuri. Oga vizuri. Yes. Jehovah. I receive it.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Yes.
Kama haujaokoka, inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, Nakuja mbele yako, nisamehe dhambi na makosa yangu yote.
Nakuja mbele yako. Nisamehe dhambi na makosa yangu yote.
Siku ya leo naomba uyaandike majina yangu katika kitabu cha uzima wa milele.
Siku ya leo naomba uniandike majina yangu katika kitabu cha uzima wa milele.
Naomba uyafute katika kitabu cha mauti.
Naomba uniyafute katika kitabu cha mauti.
Na tukuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya hawa wapendwa ambao wamekiri na vinywa vyao, wameamini ndani ya mioyo yao ya kwamba wewe Bwana ni mwokozi wa maisha yao.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Tunaomba siku ya leo Bwana uwajalie neema ya kuwadumisha katika wokovu.
Ndio.
Baba, uwakumbuke na uwatende wema.
Yes. Ndio.
Asante kwa sababu umesikia, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Asante. Ndio.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you very much.